Hello, naitwa MC Wande kutokea DalaliMwanamke Real Estate Company Limited, na hapa nilipo ni Kigamboni Kimbiji ambapo mradi wetu wa sisi wana DalaliMwanamke Real Estate ulipo. Lakini pia kwa hapa nilipo niko na kiongozi wa mtaa huu. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Kigamboni Kimbiji ambapo mradi wetu ulipo. Kwanza kabisa ningependa kujua unaitwa nani?
Nashukuru. Mimi naitwa Boniface Masere, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Golani, kata ya Kimbiji.
Safi. Mwenyekiti, sisi tuna maswali mengi ambayo tunataka tujibu wananchi ambao wako nyuma ya sisi ambao tulikuwepo hapa.
Ndio.
Kwanza kabisa, wewe kama wewe unaueleza vipi huu mradi wa DalaliMwanamke Project?
Jambo la kwanza kabisa nataka niwaambie tu kwa wale wateja ambao wanakuja kununua viwanja kwenye viwanja hivi vya mradi wa DalaliMwanamke, ni viwanja salama, havina mgogoro wowote, ni mmiliki halali mpaka sasa DalaliMwanamke, na dokumenti zote tunazo ofisini kwetu kama kumbukumbu. Kwa hiyo tunamfahamu kwa sababu pia DalaliMwanamke hajaanza leo mradi wa kuuza viwanja Golani, ana viwanja vingi ameuza na hakuna mgogoro wowote.
Hakuna mgogoro wowote.
Hakuna.
Kuna maswali ya watu wengi ambao kuna mara kwanza kuwa na migogoro sana kuhusiana na mambo ya ardhi, kuhusiana na mambo ya viwanja.
Yeah.
Kwa sisi kwenye huu mradi wetu huu, kwa sababu wewe ndio unaujua vizuri, ili si eneo lako, unawaambia nini watu kuhusiana na masuala ya mgogoro kwa kupitia mradi huu wa DalaliMwanamke Project?
Yeah. Ndio. Labda tu niseme mimi niwatoe shaka wateja kwamba DalaliMwanamke toka ameanza kufanya biashara ya ardhi kuuza viwanja katika mtaa wangu wa Golani hakujawahi kutokea mgogoro wa aina yoyote. Viwanja anavyouza ni mali halali kabisa vya kwake na wateja wote tunawakaribisha. Kwa mtu yeyote atakayekuwa na mashaka aina yoyote, basi mtanihoji, maki lazima kama utahitaji kupitia ofisini kwangu kwa ajili ya kujiridhisha, sawa.
Safi. Sisi tunazidi kukuuliza maswali mengi kwa sababu wewe ndio mwenye majibu ya maswali ya wateja wetu ambao wanataka kununua viwanja kutoka sisi kwetu DMP.
Ndio.
Kuna zamani tulizoea mtu anaenda ananunua kiwanja sehemu ambayo kama anaenda kijijini kwao, si ndio?
Yeah.
Wewe katika miundombinu unaizungumziaje katika mradi wetu wa DalaliMwanamke Real Estate?
Kwanza jambo la kushukuru kwamba DalaliMwanamke Project alichokifanya amechonga barabara. Kutoka barabara kubwa kuja hapa ni kilomita 1 kama mlivyoona wakati mnakuja, barabara imechongwa vizuri, inapitika vizuri kipindi chote, kipindi cha masika na kiangazi. Kwa hiyo katika swala pia la miundombinu, viwanja vya DalaliMwanamke vimekaa vizuri, lakini kama unavyoona hizi barabara za mtaa zimechongwa vizuri, kwa hiyo panafikika vizuri muda wowote.
Vipi kuhusiana na umeme na maji, vyote vimeshafika katika maeneo haya au?
Swala la umeme, maji kama unavyoona viko karibu hapa, maji yapo, umeme upo, ni wao tu kufika.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu kwa mfano mimi nimenunua kiwanja changu nikajenga nyumba, sina haja tena kusubiria umeme mpaka unikute, tayari ushafika.
Ndio. Hapana, leo ukishanunua tu basi unafanya process katika TANESCO unaunganishiwa umeme.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Bana, huyu ni mwenyekiti wa katika kijiji hichi ama mtaa huu au eneo hili ambapo mradi wetu wa DalaliMwanamke ulipo, na tayari tumemuuliza maswali kadhaa ambayo wewe ambaye ulikuwa unajiuliza sana, huu mradi unahusikana nini, huu mradi uko vipi? Tumezoea kama zamani mambo watu wengi wanagombana kwenye masuala ya ardhi, lakini mwenyekiti yeye anajua vizuri eneo hili na ametuhakikishia umeme, maji, lakini pia miundombinu yote imekaa sawa, barabara kilomita 1 kutokea barabara kuu mpaka kufika hapa. Kilichobakia wewe tu ni kuja kujenga. Tunakwambia DalaliMwanamke Project 2021, wote tunakuja kujenga katika mradi mpya kabisa na mzuri wa Kimbiji. Bwana mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.